Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Huwa tunaadhimisha kila mwaka mwishoni mwa Septemba. Ni kwamba tunaonesha umuhimu wa kuwepo, ni umuhimu wa kuwepo tasnia ya bahari kwanza, na pia na usafirishaji wa maji. Nasema usafirishaji wa maji kunakuwa na sekta mbalimbali. Sisi ni mabaharia, tunaendesha meli, pia tunatengeneza meli kama wahandisi, lakini kuna wenzetu ambao wanafanya kazi nchi kavu na wenyewe wao bila wao pia na sisi tusingekuwepo, kwa sababu tunapoleta meli na mzigo na kila kitu, wao ndio wanaoshughulikia kazi zote za nchi kavu.
Tukipata changamoto na hamasa nyingi, especially kipindi hiki cha COVID, tumeona kwamba hii sekta ya usafirishaji wa maji bado ilikuwa ikiendelea kufanya kazi. Lakini kama tunavyoona pia huu ni mwanzo mzuri kwa Tanzania, lakini pia tunaomba serikali yetu iweke mkazo, iwekwe hata ikiwezekana mitaala kutokea mashuleni, lakini tukuwepo na hizi asasi nyingi ambazo zinajitokeza kuwaonesha wanawake kwamba huku kwenye sekta ya usafirishaji kuna fursa, especially sasa hivi kwenye changamoto ya soko la ajira duniani. Kwenye hii sekta za usafirishaji kuna fursa, na tumeona wanawake wakifanya vizuri, wakifanya kazi kubwa sana, na wamekuwa ni waaminifu. Tumekuwa tuna shuhuda mbalimbali kutoka maeneo mengi Afrika, Tanzania na hata duniani, na wamekuwa kwa makini sana, na hata nyinyi mnaweza kuwa mashahidi. Ukiangalia hata maeneo mengi ya ajali nyingi, ukianza kuangalia vyombo ambavyo vinaonyeshwa na wanawake ni vyombo ambavyo vinakuwa makini sana, hata upatikanaji wa ajali inakuwa ni mara chache sana. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa wanawake wenyewe, kwanza wasiogope, kwa sababu tumekuwa na hii mtazamo katika jamii kwamba mambo ya usafirishaji, mambo ya vyombo vya moto ni kwa sababu ya wanaume. Hapana. Hivi sasa hivi kuna nafasi na nyingi sana ambazo wanaweza kufanya kazi wakajipatia ajira, lakini tunaweza pia sisi tuka inspire mabinti ambao wanatoka shuleni sasa hivi, wanatoka vyuo, na wengine hata wasiogope kufanya kozi za mambo ya usafirishaji, kufanya kozi ambazo zinaonekana ni ngumu, ambazo zimekuwa zikiogopwa. Kwa hiyo pia tunaomba kama tulivyosema, serikali yetu tusaidie kupromote hiki kitu, lakini pia kuwasaidia kuencourage sana watoto wa kike waone kwamba kuna fursa nyingi kwenye sekta ya usafirishaji, especially wa bahari, ambao watu wengi tu moja kwa moja wanasema sio tu kwamba hamna huu uhamasishaji, lakini kuna uoga ambao upo. Wajue tu kwamba ni kazi kama kazi zingine, lakini wajue kwamba ni wanatengeneza heshima kama ambavyo wamekuwa wakifanya wanaume.
Ni moja ya zao la kazi yetu kwamba usajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali NGO kwa mujibu wa sheria ya nchi ya mwaka 2002 na maboresho yake yanasajiliwa kupitia Idara ya Maendeleo ya Jamii, ambapo ndio tunaratibu mchakato mzima wa usajili ili akidhi vigezo na hatimaye kwenda kukamilisha usajili unaofanyika chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Kwa hiyo siku ya leo kwa njia moja nyingine sisi tunafarijika kama manispaa ya Ilala kwa sababu ni zao tunapata sasa, tunapata hamasa ya kuendelea na kazi, na vile vile kwa watu ambao tunashughulikia masuala ya kina mama, vijana na watoto ili waweze kupata haki zao, kama ulivyo naye mwenyewe mkurugenzi wa shirika hili ambavyo alivyoelezea jinsi gani ambavyo alivyokwama kutokana na changamoto katika ajira na katika kazi. Hivyo sasa ni moja ya changamoto kwetu kama serikali, kama manispaa ya Ilala na wananchi kwa ujumla, ili kumbe bado tuna kazi ya kufanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uhamasishaji unafanyika ili kusudi watu wote, jamii nzima na ulimwengu kwa ujumla waweze kubadilika kifikra, waone kwamba swala la jinsia kwa jamii yetu ya Kitanzania na ulimwengu kwa ujumla tuna kazi ya kufanya ili kusudi kila mmoja aweze kupata haki na wajibu wake na nafasi yake kwa mujibu wa kama haki za binadamu, kwa sababu mojawapo ya haki ya binadamu ni kufanya kazi na kupata haki yake na kupata mahitaji. Ukiangalia kwamba huyu mkurugenzi amepitia changamoto nzito ambazo kwa undani unaweza ukalia, Lakini sasa kutokana na taratibu zilizowekwa na serikali ameweza kusajili na ameweza kutoa kilio chake na ameweza kusaidiwa na serikali. Sasa imefikia hapa sasa, sisi sote sasa tuwe wadau kupitia hii taasisi na hii siku ya maadhimisho ya bahari duniani, ili tuone jinsi gani ambavyo kila mmoja wetu ana haki ya kufanya kazi na kupata haki yake kama binadamu, kwa sababu akina mama nao ni binadamu kama wengine. Tuweze kuondoa ule unyanyasaji wa kijinsia ili kusudi kila mmoja aweze kutekeleza wajibu wake na kupata haki yake ya kuishi na ya kufanya kazi na kuleta maendeleo katika taifa letu na ulimwengu kwa ujumla. Kwa kweli imetia hamasa kwa sababu huyu mama ambaye ni mkurugenzi ni kioo na kielelezo cha kazi yetu sisi sote, ili tuone jinsi gani ambavyo tunahakikisha kwamba kweli swala la baharini ni swala zito, lakini sasa ukijiangalia kwa undani limejikita katika fikra potofu. Kwa hiyo sote, hasa sasa nyewe waandishi wa habari, tuweze kulifanyia kazi, tuweze kulitangaza, kuhamasisha, ili kusudi tuone jinsi gani ambavyo wote tunastahili kufanya kazi kwa hali tulionayo na kupata haki zetu kwa hali tulionayo.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.